Mwanadamu inapofika wakati wa kuondoka katika ulimwengu huu, anaingia katika sehemu au wakati unaoitwa saatu al-ihtidhar, wakati wa kukata roho. Wakati huo wa kukata roho ndio ndani yake kunapatikaniwa sakaratul maut, ambao ni uzito au uchungu wa mauti, au sakratul maut, shiddatul mauti wa ghamratuhu, fa yaghlibu ala al-insan hatta yasira kasakran, ambao unamzidi mwanadamu na kumshinda nguvu mpaka anakuwa mwanadamu huyo anayeondoka ulimwenguni kama mlevi, hajui anazungumza nini au afanya nini. Wakati mwingine fahamu inaweza kuja na kuondoka namna hii mpaka roho inatoka katika mwili wa mwanadamu. Kabla ya mwanadamu huyo kuingia katika sakarat, wakati unapokuwa ushawadia na ushafika, kwanza wanakuja malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ni jambo la kwanza kabla ya an-naz'. Naz' ni kule roho kutoka. Kwa hivyo kwanza wanatangulia malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila mtu anayeondoka katika ulimwengu huu. Ushahidi wa maneno haya ni dalili zifuatazo. Kwanza, kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbuna Tabaraka wa Ta'ala, katika suratul An'am aya 61, anasema Mola aliyetukuka, wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, na yeye Allahu Azza wa Jalla ndiye mtenza nguvu juu ya waja wake. Al-Qahir, hakuna anayeweza kumshinda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye anayewatenza nguvu waja wake wote. Wa yursilu alaykum hafadha, na ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayewatumilieni malaika wanaowalinda, walinzi. Kila mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtumia malaika walinzi, hafadha, kama ilivyokuja katika sura Al-Anbiya, qul man yaklaukum bil-layli wan-nahari min ar-Rahman, nani asiyekuwa Mola mwingi wa rehma Ar-Rahman anayewalindeni usiku na mchana? Hakuna mwingine anayetulinda mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anasema katika suratul An'am, wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, na yeye ndiye mtenza nguvu juu ya waja wake, wa yursilu alaykum hafadha, na yeye ndiye anayewatumilieni walinzi. Hatta idha jaa ahadakumul maut, hadi mmoja wenu atakapojiliwa na mauti, tawaffathu rusuluna, malaika wetu ndio wanaochukua roho yake. Wa hum la yufarritun, wala hawakuwa malaika hao ni wenye kwenda kinyume na amri hizo za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kuichelewesha amri ya Mwenyezi Mungu inapofika wakati wake. Huu ni ushahidi wa kwanza kwamba malaika wanakuja wakati roho ya mwanadamu inapokuwa inakaribia kutoka. Tawaffathu rusuluna hatta idha jaa ahadahumul maut tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun. Hii ni dalili ya kwanza katika Qur'an. Ad-dalil katika sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam ni hadith ambayo imepokewa na Imam Al-Baihaqi fi Shu'ab al-Iman na Imam Al-Hakim katika Al-Mustadrak ala Sahihain. Sahaha isnada hadha al-hadith al-Imam Ibn al-Qayyim katika I'lam al-Muwaqqi'in an Rabb al-Alamin na Sheikh al-Albani katika Sahih al-Jami'. Hadithi hii ameipokea Al-Bara ibn Azib kutoka kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Anasema maneno yafuatayo. Mtume wetu alayhi salatu wasalam anatuambia hadithi hii ambayo ni hadithi ya Al-Bara ibn Azib. Anasema innal mu'min idha kana fi inqita'in min ad-dunya wa iqbalin min al-akhirah. Mja Muislamu mu'min anapokuwa yukaribia kuondoka ulimwenguni na akaribia kuingia katika akhira, idha kana fi inqita'in min ad-dunya wa iqbalin min al-akhirah, yukaribia sasa yuaga ulimwengu, yuaga dunia na yuingia katika akhira.
Mja huyo mu'min anapokuwa katika hali hii, anasema Mtume wetu alayhi salatu wasalam, nazala malaikatun minas sama, wanamshukia mja huyo malaika kutoka mbinguni. Malaika hawa wakoje? Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, bidhul wujuh, sura zao ni nyeupe zinang'ara. Haitoshi hiyo, anaelezea Mtume alayhi salatu wasalam mpaka sifa ya mng'aro wa nyuso za malaika hawa. Anasema kaanna wujuhahum ash-shams, namna nyuso zao zinavong'ara ni kama jua vile linavong'ara. Hatta wa ma'ahum, na malaika hao wanaposhuka kwa mja huyu wakiwa katika sifa hii, nyuso zao zinang'ara kiasi hicho. Wa ma'ahum, huku ilhali wamebeba kafanun min akfani aljanna, wanabeba kafani inayotokamana na miongoni mwa kafan za peponi. Kwa hivyo kuna kafan ya peponi na kuna kafani yetu ya hii sanda hapa ya ulimwenguni. Malaika wanapomshukia mja mwema wanakuja na kafani yao kutoka peponi, wanaibeba wanakuja nayo. Wataweka nini katika hiyo kafan? Mtasikia katika hadithi. Ma'ahum kafanun min akfan aljanna, wanabeba kafan inayotokamana na kafan ya peponi. Wa hanutun min hanutil janna, vile vile udi, ule udi unaotiwa mahsus katika mwili wa maiti na katika ile sanda ya maiti inaitwa hanut. Ile vile vile wanakuja nayo, lakini hii ni hanut ya peponi, wanakuja nayo pamoja. Hatta yajlisu minhu madda basari, waje wakaribie kwa mwanadamu huyo anayekaribia kuondoka ulimwenguni, mpaka iwe masafa baina yao na yule anayeondoka ulimwenguni ni masafa ya kuangalia kwa macho. Ndipo pale yule bwana anayetaka kuondoka ulimwenguni sasa anaanza kuona malaika. Hao ndio wale malaika sasa watakuwa tayari wamefika katika kile chumba ambacho huyo mwanadamu anakaribia kuaga dunia na kukata roho yake. Hatta yajlisu madda basari, wanakaa wale malaika mpaka katika wanakaribia mpaka wafike masafa ambayo wanaweza kuonana. Yule akiangalia hivi anawaona na wale malaika wanamuona pale alipo. Thumma yati malakul maut alayhi salam. Kwa hivyo kwanza wanakuja malaika kabla ya kuja malakul maut. Hawa washajiandaa, washakuja, wako tayari, na hawa ni malaika, ni awan malakul maut, wasaidizi wa malakul maut, kwa sababu aya Mwenyezi Mungu aliyoitumia katika suratul An'am alisema tawaffathu rusuluna. Rusuluna yani malaikatuna, wale malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni jamaa, ni wengi, sio malakul maut anakuja peke yake. Wanaokuja vipi? Mtume ametueleza. Kwanza wanakuja malaika, wanajiandaa, halafu anakuja malakul maut. Thumma yaji'u malakul maut alayhi salam, halafu anakuja malaika wa maut, yule malakul maut ambaye tumefundishwa na Mtume alayhi salatu wasalam katika mafundisho yake, anakuja. Watu wanamjua kwa jina la Israil, ingawa wanazuoni wanasema hili jina haliko thubutu katika sunna na mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam kwa uhakika kwamba hilo ndilo jina lake la yule anaifisha watu na kuchukua roho zao. Anapokuja malakul maut, fayaqul, malakul maut akija pale pale kazi yake yeye ni kuchukua roho. Aseme malakul maut, ya ayyatuha an-nafsu at-tayyiba, ewe nafsi iliyo nzuri. Katika riwaya, ya ayyatuha an-nafsu al-mutma'inna, ewe nafsi ambayo ni mutma'inna, ile nafsi iliyotulia, iliyoko katika taa na inayopata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukhruji ila maghfiratin min Allah wa ridwan, toka uingie katika maghfira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na radhi zake. Fatakhruju, nafsi hiyo itimize amri ya malakul maut, Itoke katika mwili na kiwiliwili cha huyo mwanadamu mu'min. Wa hiya tasilu kama tasilu alqataratu min fi siqa, ili hali nafsi hiyo inateremka kwa utaratibu na polepole kama inavyoturuzika tone la maji linapomiminika kutoka katika mdomo wa chupa. Chupa ikiwa imebakia matone ya mwisho ya maji, ukigeuza namna hii utaona yale maji vile yanavyotoka katika chupa ipite katika mdomo wa maji itoke nje. Hivi ndivyo namna roho ya mwanadamu akiwa mu'min inatoka katika mwili wake. Halafu akishaichukua pale pale wale malaika waliokuja waibebe roho ile, wanasema hawaiwachi katika mikono ya malakul maut tarfata ain, hawamwachi katika mikono ya malakul maut. Pale pale wanaibeba wanaiweka katika ile kafan waliokuja nayo ya peponi, halafu waende nayo kule ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha waipeleke, fi rauhin wa raihan. Wa innal 'abda al-kafir, na yule mja kafiri au al-fajir, katika riwaya nyingine yule mja muovu, idha kana fi inqita'in min ad-dunya wa iqbalin min al-akhirah, anapokuwa katika lahdha ya kuondoka ulimwenguni na amekaribia kuingia katika akhirah, nazala ilayhi malaikatun min as-sama, wanamshukia malaika kutoka mbinguni. Hawa ni kama wale malaika wa kwanza? La, yaqulu nabii sallallahu alayhi wasallam ghiladun shidad, hawa ni wale malaika wa nguvu na malaika walio na hasira, ambao ni malaika wa motoni. Sifa hizi mbili zimekuja katika Qur'an kwamba ni sifa za malaika wa motoni. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nasu wal hijaratu 'alayha malaikatun ghiladun shidad. Malaika wa motoni hawa khazanatun nar, ndio wanaoshuka kwa mja yule ambaye ni kafir au fajir. Ma'ahum almusuhu minan nar, huku wamebeba kule kwa mu'min wanakuja na kafan min akfanil janna, huku kwa kafiri au kwa fajir wanakuja na nguo za motoni zinaitwa musuh, jam'u mish bikasri almim, nguo za motoni makhsus. Roho yake wakishaichukua wanaiweka katika hiyo nguo ya motoni na kwenda nayo motoni. Ma'ahum almusuhu minan nar, wanabeba hiyo nguo yake inayotoka motoni, wanakuja nayo tayari. Hatta yajia malakul maut, wakae hapo madda albasar, yeye wawaona na wao wanamwangalia, wanamsubiri malakul maut. Akishakuja malakul maut, fayaqul, malakul maut amwambie, ya ayyatuha an-nafsu al-khabitha, ewe roho iliyo khabith, iliyo mbovu, roho ya maasiya, roho ya shirk, roho ya ukafiri, ukhruji ila sakhatin min Allah wa ghadab, toka uingie katika hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ghadab ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayantazi'uha, kule kwa mu'min malakul maut akishatoa ile amri anaichukua na roho inatoka. Mtume anasema tasilu kama tasilu alqataratu min fi siqa, roho yenyewe inateremka kama inavyotoka tone la maji katika mdomo wa chupa. Lakini kafiri haambiwi maneno hayo, anasema fayantazi'uha, aichukue roho hiyo kwa nguvu, kama yuntaza'u as-sufudu min as-suf al-mablul fatuqta'u ma'aha al-uruq. Pindi anapochukua roho hiyo katika mwili wa yule kafir au mwili wa yule fajir, namna anavyoichukua kwa nguvu ni kama unavyotoa zile tembe zinapokuwa katika sufi iliyo maji. Kwa hivyo inatoka ile roho katika mwili wake, huku inapasua na inakata mishipa yake yote ya mwili.
Kwa nguvu kabisa na hasira. Haya ndio maneno ambayo Mtume alayhi salatu wasalam anatuambia, dalili ya namna ya kwamba Muislamu kabla hajaingia katika sakaratul maut kwanza anatangulizwa na malaika wanakuja. Kwa hivyo huu ni ushahidi kwamba malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanashuka kwa mwanadamu wakati roho yake inakaribia kutoka. Na hawa malaika wanakuja kwa sifa mbili au kwa namna mbili, kama mlivyoona katika hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wasalam, hadithi ya Al-Bara ibn Azib. Na aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile zinafafanua na kutuelezea kwamba hawa malaika wanapokuja wanakuja kwa namna mbili au kwa sifa mbili. Ima waje kwa bishara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au waje kwa adhab na iqab na ghadhab na sakhat ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ushahidi wa maneno haya katika Qur'an, anasema Allah Azza wa Jalla, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu. Kwa hivyo hii ni aina ya kwanza na sampuli ya kwanza ya malaika wale wanaokuja. Hawa ni malaika wanaokuja na bishara. Kwa hiyo kila mwanadamu anapokuwa katika hali ya kukata roho, malaika wanapokuja, ima wawe ni malaikatur rahma fayatuna bil bishara, au wanakuwa malaikatul adhab fayatuna bisakhatin min Allah wa ghadab. Wawe ni malaika wanaoshuka na bishara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamwambie yule mu'min ambaye sasa hivi roho yake inakaribia kutoka. Wanamwambia mu'min aliyekuwa anaishi katika ulimwengu huu, anaishi katika maisha haya ya duniani bil iman wa ta'a wal amal salih wal istiqama. Mu'min anaishi katika hali hiyo, malaika wamwambie alla takhafu wala tahzanu. Ewe mu'min ambaye roho yako sasa hivi inatoka, unaondoka ulimwenguni, lakini la takhafu, usiwe na hofu, usiwe na hofu kwa yale unayokwenda kuyakuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni mambo mazuri. Wala tahzanu, wala usiwe na huzni kwa yale utakayoyawacha nyuma, kwamba watu wangu itakuwaje na watoto wangu na ahli yangu na maisha ya familia yangu yatakuwaje. La tahzanu, hayo ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyachukulia dhamana, maadamu umesimama katika iman na maadamu umesimama fi ta'ati Allah azza wa jalla wal istiqama. Unapewa bishara na malaika. Hawa ni malaikatu arrahman, malaikatu ridwan na malaikatu arrahma. Wa abshiru, halafu anakupa bishara sasa ya pepo. Wa abshiru bimadha? Bil jannati allati kuntum tu'adun. Na tunakuja kupa bishara kwa ile pepo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akikuahidi. Tutakupa bishara kabisa, jua roho yako ikitoka hapa inakwenda peponi na wewe min ahli janna. Allahumma ij'alna minhum ya Rahman. Hawa ni malaika sampuli ya kwanza. An-naw'u thani min al-malaika ni wale wanaoshuka kwa watu al-fujar, al-kafara, al-fasaqa, al-zalama, al-mushrikun. Hawa ni malaika aina nyingine. Wanaposhuka hali haiwi kama hali ya kwanza wanaposhuka kwa mu'min sahibu iman wa sahibu ta'a wa sahibu istiqama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa maneno aina nyingine, sio hii sampuli ya kwanza. Anatuambia walau tara. Maneno haya anaambiwa Mtume alayhi salatu wasalam, atuambie sisi, walau tara idh dhalimuna fi ghamaratil maut. Ushaona ile hali ewe Muhammad, wakati wale madhalim, wale kufar, wale fujar, wale mushrikun fi ghamaratil maut, wanapokuwa katika sakaratul maut. Wal malaikatu, na wakati huo wanapoingia katika sakaratul maut, malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basitu aidihim, wamenyanyua mikono yao.
Ma maana basitu aydihim? Wananyanyua mikono yao kwa nini? Bil adhab. Malaika wananyanyua mikono yao huku wanawaadhibu. Katika sura nyingine, yadribuna wujuhahum wa adbarahum, huku wanawatandika na kuadhibu nyuso zao na migongo yao. Hapa anasema wal malaikatu basitu aydihim, na malaika wamenyanyua mikono yao wanawaadhibu wakati roho inatoka. Kwa hivyo wanapata adhabu mara mbili. Adhabu ya roho kutoka ya sakaratul maut ni adhab, na adhab ya kwamba malaika wanawadhibu wakati roho inatoka. Adhabu mara mbili. Huku malaika wanasema akhriju anfusakum, toka. Amri hiyo inapewa kwa kuambiwa hao wanadamu sampuli hiyo, na huku roho zao zinatolewa kwa nguvu. Alyawma tujzauna adhab alhun, leo mtapata adhabu twevu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra alhaqqi wa kuntum an ayatihi tastakbirun, kwa yale maneno ambayo mliokuwa mkiyasema yasiyokuwa ya haki kuhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto, kwamba Mwenyezi Mungu ana mtu, kwamba Mwenyezi Mungu ana washirika, kwamba Mwenyezi Mungu hapasi, si yeye peke yake anastahili kuabudiwa, na maneno yote ya batil mliokuwa mkiyazungumza yasiyokuwa ya haki. Wabima kuntum tastakbirun, na kwa sababu ya kibri mlichokuwa mkikifanya juu ya ardhi hii. Kwa hivyo hizi ni sura mbili Mwenyezi Mungu anatupa ya wanadamu ambao wanaondoka katika ulimwengu huu. Kwa hivyo mwanadamu ema enda kakutane na malaikatur rahman, wamwambie alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, au mwanadamu aambiwe akhriju anfusakum al-yawma tujzauna adhab al-huni bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al-haq. Hakuna hali nyingine ya tatu. Hizi ni hali mbili. Malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanaposhuka wanakuwa katika hizi hali mbili, na hali ya kwanza ima wawe ni bidul wujuh kaanna wujuhahum ash-shams ma'ahum kafanun min akfanil janna wa hanutun min hanutil janna, au wawe ghiladun shidadun ma'ahum al-musuh min an-nar. Na hii ndiyo haq Mwenyezi Mungu aliyoitaja, wajaat sakratul maut bil haqq. Kwa hivyo haki ya kwanza utakayoiona ni hii, kwamba utaona mbele yako malaika. Sasa wewe mwenyewe utaona wamebeba nini? Hal yahmiluna ma'ahum kafan min akfan aljanna au yahmiluna ma'ahum musuh min an-nar? Wamebeba kafani ya peponi au wamebeba nguo za moto. Wanasubiri malakul maut achukue roho yako ili waitie katika nguo hizo za motoni ambazo zimeandaliwa kuweka roho hiyo iliyo khabith.